Na sasa tupo katika surati Ali Imran, kama tulivyogusia jana. Surati Ali Imran ni raddi ala nasara, ni majibu juu ya manasara waliokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakionyesha wao wanahusika sana na Isa bin Maryam, wanamjua sana Isa bin Maryam, na wakituhumu kwamba inawezekana mtume hamjui Isa sawasawa. Kwa hivyo katika sura hii Mwenyezi Mungu pia alikuwa anakuja kuweka wazi dhana ya manasara kumpa Isa bin Maryam sifa ya uungu, kuondoa dhana ya manasara waliompa Isa bin Maryam sifa ya utoto wa Mungu. Yote hayo yanajibiwa katika sura hii, lakini pia sura hii ilikuwa inabainisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upweke wake na namna ambavyo hashirikishwi wala hashirikiani na chochote. Kichwa cha habari cha leo kitakuwa ithbatu tauhid wa inzali kitab, ni kuthibitisha au kuthibitika tauhidi na kuteremka kwa kitabu cha Qur'ani. Sura yetu kama tulivyoianza jana inaanza kwa kusema Alif Lam Mim. Haya tulikwisha yazungumza jana, kama walivyosema pia wanachuoni, Alif Lam Mim Nun min almutashabihati, hizi zinaweza kuwa katika kile kinaitwa mutashabihi, basi hii nayo inaweza kuwa moja kwa wakimaanisha almuhkamati ni aya zilizo wazi zinazoeleza hukumu bila ya shida ya namna yote. Huna haja ya kutafuta tafsiri wala kutafuta maana na makusudio ni nini, mambo yako wazi moja kwa moja. Walmutashabihi na yale mambo ambayo bado ukisoma inawezekana usipate jawabu la moja kwa moja. Sasa hapa nini kimekusudiwa? Kama vile Alif Lam Mim, haya ndio imesemaje sasa, ndio maana yake nini? Sema hii nayo inaweza kuwa katika mutashabi. Allahu la ilaha illa hu, Allah ndilo jina takatifu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolitumia kama nisba yake ya utambulisho, na yanayofuata baada ya hapo ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayoeleza sifa alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha, hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki, illa hu, isipokuwa yeye, alhayyu, yuhai, uhai wa kudumu, sio uhai ule wa Isa ule wa mara kafa mara kafufuka. Alqayyum, uhai wa kudumu wa milele usio na kikomo, sio kama ule wa Isa. Haya yote yalikuwa ni maandalizi ya kuwasogelea Manasara, na nafikiri mnakumbuka tulipozungumza habari ya Nasara na Uyahudi, tukasema Bani Israil ndani yake wana makundi hayo, kundi la Mayahudi na kundi la Manasara, na yote mawili sio majina ya kisheria, ni majina waliojitengenezea wao wenyewe, kama ule uruhubani walijitengenezea wao wenyewe, na Mungu akawaacha akasema, wakiufanikiwa kuufuata itakuwa jambo zuri. Huyu mwanaume akae tu, hataki mwanamke hata siku moja, awe mpaka azeeke, jambo muhali kwa mwanaume, lakini wakiweza haya tuwaache. Ehe, Mungu akasema huu utawa huu wamejitengenezea wenyewe, lakini kwa sababu wameutaka wenyewe, haya tukawaacha, haya tuone. Mara unabaka mtoto wa kiume sasa, unaona inakuwa shida kidogo. Ehe, kwa hivyo unasara, Uyahudi sio dini wala si kabila, ni majina waliojipa Bani Israil kuonyesha mgawanyiko wao. Mayahudi ni wale wanaomfuata Musa lakini kwa uongo, Manasara ni wale wanaomfuata Isa lakini kwa uongo, kwa sababu wote wawili walikengeuka maelekezo ya mitume wao.
Mayahudi walikengeuka maelekezo ya Musa, wangeyafuata sawa sawa, maana yake Isa bin Maryam wangemkubali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangemkubali. Manasara walimkengeuka Musa, lakini na wao wangelikuwa wako sawa sawa, basi wangemfuata Mtume Muhammad. Lakini grupu zote mbili zilikuwa zinaungana katika kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukasema wakati wa mjadala wa Mayahudi ulipita, huu sasa ni mjadala wa Manasara. Baada ya kuona wenzao wa Mayahudi wamekwama, wakaona labda wao wanaweza kuja na njia za hoja. Walituma watu kama sababu nzuri zinavyoeleza, walituma watu takriban 60 kwenda kumhoji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuuliza maswali kadhaa yanayohusiana na Isa bin Maryam, alizaliwaje, baba yake alikuwa nani, alipataje utume, maswali mengi yanayoendana hayo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona haya mambo ya kujibu swali moja moja kwa watu wajinga, hapana, ngoja nilete mziki. Lete mziki unaofafanua, sio swali la Isa sasa, ni swali la Ali Imran. Kabla ya Isa kupatikana, kabla ya Musa kupatikana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza historia yote katika sura hii inayomhusu Musa, inayomhusu Isa, inayohusu na wazazi wao, imeelezwa katika sura hii. Manasara wanaambia, haya, nyie mnauliza swali la Isa, kwani mnajua hata wazazi wake Isa walikuwaje? Mimi nitakufahamisheni, tuache Isa kwanza, ngoja twende kwa wazazi wake Isa kwanza, alafu tutakuja kwa Isa. Hujazimisha sigara tu hapo. Aha. Nazala alayka alkitab, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kwako kitabu, na kama tulivyowahi kusoma huko nyuma, nazala imekuja katika wasifu wa kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kidogo kidogo kwako, kama kipengele hiki hapa ameteremsha aya inayohusiana na kadhia ya Manasara, ukae nao waeleze sawa sawa. Nazala alayka alkitaba, ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidogo kidogo kitabu chake kwako, bilhaqi, kwa kuzingatia haki na hitajio la wakati, kwa kuzingatia haki na zingatio la wakati. Musaddiqan, kitabu ambacho ndani yake kinathibitisha lima baina yadaihi, yote yaliyokuja kabla ya kitabu hicho. Maana yake kinabainisha yaliyokuwemo katika Taurati, kinabainisha yaliyokuwemo katika Injili. Sawa sawa. Wa anzala Taurati, lakini Mwenyezi Mungu huyu aliyekuteremsha kitabu hichi ndiyo aliyeteremsha Taurati na ndiye aliyeteremsha Injili. Min qablu, jambo hili lilikuwa kabla ya wewe kukuteremshia kitabu hichi. Kazi ya vitabu hivi ni nini? Hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Hapa nimejaribu mwanzoni hapa kueleza namna tunavyopata mwongozo kwenye Qur'ani. Tunapata mwongozo katika Qur'ani kupitia amri za Mwenyezi Mungu, tuongozeke kwamba hizo ni amri za kuzingatiwa, sisi wenyewe tuzifate, na ikiwezekana tuhimize kila mtu afate amri hizo. Yako aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wenyewe tuyaache na tuwaambie watu wayaache mambo hayo. Lakini kama tunataka kuishi vizuri, tuzingatie namna Mwenyezi Mungu alivyotoa amri. Ukitumia uslubu huo itakuwa vizuri sana, itakuwa rahisi kufuatwa na itakuwa rahisi kusikilizwa na itakuwa rahisi kutiiwa amri yako. Lakini pia aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukitaka kukataza wenzetu yale ya Mwenyezi Mungu, hata yale ya kwetu yanayotuhusu sisi wenyewe, tutumie uslubu huo aliotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawi mkali katika kutoa amri, pamoja na mamlaka makubwa alionayo, anatoa maelezo vizuri na kwa utaratibu. Kama tulivyowahi kuzungumza huko nyuma, alikitoa amri hii ya saumu. Amri hii ya saumu tunayofunga sasa, Mwenyezi Mungu anavyojieleza, kama unasikiliza lugha vizuri, unaweza ukamhurumia, unaweza ukamhurumia kabisa. Anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Alafu unaambiwa ni wewe ujiulize, Hivi katika watu walioamini sasa mie nimo, lakini Mungu anasema anakutambua hivyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hata kama umesilimu leo, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu kufunga. Alafu imekuwa kama kawaangalia kwenye macho, anaona mmestuka. Kufunga mambo ya kukaa na njaa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama amri hii nilivyoileta huko nyuma, sikuanzia kwenu, msije mkanielewa vibaya. La'allakum tattaqun, nimeleta amri hiyo ili mpate kinga katika maisha. Ayyama ma'dudati, ni siku chache ndugu zangu za kuhesabika tu, 29 au 30. Lakini faman kana minkum maridhan, atakayekuwa kati yenu ana safari zake, sio nimemtuma mimi, ana safari zake, ni mgonjwa au ana safari hiyo, mgonjwa mwenyewe. Halafu Mungu hakusema ugonjwa gani, hakusema TB, hakusema kisukari, hakusema wewe ukijihisi mgonjwa tu au ana safari au una safari, hakusema safari gani, hata kama ni safari za shughuli zako. Faidatu min ayamin ukhra, aache atafanya siku nyingine. Wa ala alladhina yutiquna, na wale wanaojihisi hawawezi kabisa, fidyatun, basi watoe fidia, itaamu miskini, kwa kuwapa masikini. Alafu mbele anabwagiza pale, wa antasumu khairun lakum, lakini kufunga jamani nzuri. Alafu amemwachia Mtume Muhammad, bwana, maelezo mengine tia wewe hapa, wasinione kama nalazimisha. Mtume ndio anakuja, sumu tasihu, fungeni mtatengeneza afya zenu. Huyo ni Mungu huyo. Hivi angeamua tu kuanzia Ramadhani ikifika, mtu yoyote asiyefunga na muondoa, kuna mtu angepinga hapo? Asiyefunga na mtoa roho, kuna mtu asingefunga hapa? Lakini Mungu hakutaka hayo, anajieleza taratibu kabisa, sawa sawa, mpaka mbele anaona kwamba inawezekana watu wanaona ugumu kutwa nzima, anaendelea kusema yuridu Allahu bikum al-yusra, najua mnaona tabu, lakini anakusudia Mwenyezi Mungu ni wepesi. Wala yuridu bikum al-usra, wala hakusudii uzito huo mnaoona wakati wa kula, wakati wa kufunga. Hayo ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haja yake ufunge. Sasa sikwambii wewe ukitoa amri kwa watu, unaandika kibao chumbani au ofisini, unakuja hapo unakikita hapo, usitupe taka hapa, kwa amri ya jiji, unaondoka. Mtu anakuja na taka zake anakuta kibao. Sasa najiuliza nikatupe wapi? Maelezo ya mahali gani pa kutupa hakuna. Mtu huyo atakachofanya pale ni kuhakikisha usalama tu. Akiangalia huku na huku hamna mtu, asema watu wapumbavu sana. Sasa tukatupe wapi? Atakimwagia kile kile kibao kile. Kwa sababu gani? Amri imekiuka utaratibu wa mwanadamu kumpa amri. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha. Zipo namna ambavyo Subhanahu. Ziko namna ambavyo ukitoa amri mwanadamu anafuata. Mzingatie hali yake ilivyo. Ukitaka mwanadamu atii jambo, mwambie hivi, mwambie hivi, mwambie hivi, alhamdulillah. Kama hivi unavyoona watu wote wamejaa msikitini wamefunga. Hakuna kushika bakora wala nini. Yaani kwa mzuri. Changudoa huko nje wote mwezi wa toba huu wamesimamisha shughuli. Naeleweka vizuri? Ehe, hata wame wabaya jamani, mwezi mtukufu wanafunga, wanapaka rangi. Naeleweka vizuri, kimya kabisa, hakuna tatizo la namna yoyote. Ehe, ndio maana mwanachuoni mmoja akasema shahru Ramadhan shahrul quwwa, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nguvu, ni mwezi unaothibitisha nguvu ya Uislamu na nguvu ya Waislamu. Maana yake Waislamu wakitaka kukomesha maasi wanaweza, alafu hawamfanyii mtu vurugu yoyote. Kipimo kizuri, angalia mwezi wa Ramadhani wanafunga tu, alafu huku watu wa diki wanasema wakiingia msikitini wanavungana. Ehe, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kule nje mambo yanakaa sawa sawa. Naeleweka vizuri eh? Jamii imetulia kabisa, maasi yameshuka, yanakaribu kupotea. Hii ni dalili ya kuonyesha nguvu ya umma au nguvu ya Uislamu. Sawa sawa. Hata Wakristo wanasema bwana, ikifikia Ramadhani imeingiliana na Krismasi na kuwa shida. Kwa mfano sasa hivi kuna mwingiliano kati ya Ramadhani na Kwaresma. Naelewa vizuri eh? Lakini Kwaresma haisikiki. Huwezi kuisikia kabisa, haiwezi kupata nafasi ndani ya Qur'an, ndani ya Ramadhani. Naelewa vizuri nguvu iliyomo katika Ramadhani na ibada alizotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo hayo ili tuweze kujifundisha na kuzingatia mambo yaliyomo katika Qur'ani, katika Taurati na katika Injili. Haya yalikuja mwanzoni, lakini lengo la vitabu vyote vitatu kama nilivyosema ni kuwaongoza watu kwa maisha yake kila siku. Wa anzala al-Furqan, na akateremsha Qur'ani. Kwa nini hapa iseme Furqani? Kwa sababu katika Taurati tayari Mayahudi walishaingiza mikono, katika Injili tayari Manasara walishaingiza mikono. Ikaja Furqani kuonyesha kila lililoharibiwa pale, kila jambo linalotakiwa kuwa sawa. Qur'ani ndiyo inalofarakanisha kati ya sawa ni ipi, isiyo sawa ni ipi. Kazi ya Qur'ani kuweka mambo sawa sawa. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayati llah, wakapinga aya na vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahum, wanastahiki wao, adhabun shadidun, adhabu kali ya kuumiza. Wallahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, azizun, ni mwenye nguvu, uwezo wa kutoa adhabu anao, anaweza kutoa adhabu, sio tu unatishia. Hatishii. Akisema wana adhabu kali, na uwezo wa kutoa adhabu anao, na anaweza kutoa adhabu hapa duniani na anaweza kutoa adhabu siku ya Kiyama. Uwezo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao. Azizu dhuntiqam, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, anaweza kufuatilia, anaweza kulifanya lolote, anaweza kufanya nakama yoyote isiyomshinda wala mtu asiyeiweza. Inna Allaha la yakhfa alayhi, katika nguvu zake jueni. Inna Allaha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yakhfa alayhi, hakifichiki kwake, kwa sababu kutojua vitu nako ni udhaifu. Kuna mambo yanakwenda alafu huyajui, huo nao ni udhaifu. Katika kanuni huo nako ni kukosa nguvu, maana yake unashindwa kuchukua hatua kwa sababu mambo yenyewe huyajui. Lakini hapana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yakhfa alayhi shay'un, hakifichiki kwake kitu chochote. Fil ardh, katika ardhi hii kwa sampuli yake, ikiwa ni ardhini hapa juu kwenye space, ikiwa ni ardhini huko chini kwenye madini, bado hakifichiki chochote. Juu ya ardhi, ndani ya ardhi, chini ya ardhi, ubavuni wa ardhi, kama unavyoweza wewe kusema ardhi kwa namna unavyoijua, kwake hakifichiki kitu. Wala fi samaa, wala hakifikichi kitu katika mbingu. Waarabu wanasema fa kullu ma fawqaka fa huwa samaa, kila kilicho juu yako hiyo ni mbingu. Basi ikiwa juu kwa maana ya anga, hiyo ni mbingu. Ikiwa ni juu kwa maana ya ujuzi, hiyo ni mbingu. Naeleweka vizuri, jambo lolote lililokuwa juu ya uwezo wako hielewi, hiyo ni mbingu. Kwa hivyo hakifichiki kitu kilichoko angani wala kilichoko ardhini. Dalili na kipimo cha kuonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asitokee mtu akafikiri kwa teknolojia iliyokuwepo, kwa sababu yapo mazungumzo wanasema kuna watu wanafikiria wakakae kwenye sayari ya Mars. Sasa labda kule Mungu itakuwa vigumu kuwafikia. Hakifichiki kwake bwana kitu kikiwa ardhini wala uko mbinguni, hakuna kitakachofichika. Sawa sawa, eh? Kila utakaokwenda nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utafikia. Huwa alladhi, yeye ndiyo ambayo yusawirukum fil arham, aliyekutengenezeni na kukupeni sura katika matumbo. Mambo haya radi ala nasara, wakati wakionyesha habari ya Isa bin Maryam kwamba Isa huyu ni mwana wa Mungu, kazaliwa bila ya baba bila nini. Mwenyezi Mungu hapa ndo anasema kila aliyekaa katika tumbo la mwanamke Mwenyezi Mungu ndio taswiri yake kaifanya yeye, ndio kamwekea umbile mle ndani, kamwekea nafasi ya kukaa mle ndani, akampa shepu anayotaka Mwenyezi Mungu kule ndani, akiwemo Isa bin Maryam. Sawa sawa. Lakini kama wanavyosema kwenye sherehe ya hii, kwa maana Isa bin Maryam hawezi kuwa Mungu kwa sababu kawekwa tumboni kama wanavyokaa watoto wengine, kakaa miezi 9 kama wanavyokaa watoto wengine, kazaliwa kama wanavyozaliwa watoto wengine, kanyonya ziwa la mama kama wanavyonyonya watoto wengine, kahangaika, katoka hawezi kutembea kama wanavyoshindwa watoto wengine, kakua kama wanavyokuwa watoto wengine. Laiti angelikuwa Mungu, zipo specification kadhaa zingejitokeza pale. Ama mimba yake asingekaa basi mimba ya watoto wengine, angekaa mimba ya dakika 5 tapa akatoka tena, si Mungu mwenyewe. Sawa. Haya ilikuwa ni majibu ya Mtume Muhammad kwa manasara wakieleza utukufu na hadhi ya Isa, baadhi yao wakisema Isa ni Mungu, baadhi yao wakisema Isa ni mtoto wa Mungu, baadhi yao wakisema Isa ni mmoja katika miungu watatu waliopo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume Muhammad surati Ali Imran, asimueleze Isa tu, aeleze toka asili anakotokea. Kwa sababu ukimweleza inawezekana ukatengeneza mambo juu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza mbali kueleza miaka kadhaa kabla ya kuzaliwa Isa bin Maryam. Wale tulipo jana, kama mnakumbuka, niliwaambia hii Ali Imrani inatoka mbali kule. Kule kulikuwa kuna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tukasema Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Na wawili. Nani na nani? Ismaili na Ishaka. Kupitia Ismaili na alipokuja kuoa Mkipti pale Misri, wakaanza kupatikana vizazi vya Kiarabu, na akaja kumwekea kituo pale Saudi Arabia, mahali ilipo Maka leo, ndipo mahali ambapo alikwenda kukomalia na kukulia Ismaili alayhi salatu wassalam na kuanzisha familia akiwa pale. Mtoto wa pili akiwa nani? Ishaqa. Ishaqa naye akaja kumzaa mtoto wake mwingine maarufu akiitwa Yaqubu. Yaqubu jina lake lingine ni Israeli. Pale ndipo Bani Israili walipoanza. Hajazaliwa Musa hapo, hajazaliwa Isa hapo, naeleweka vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaanza kueleza huko ambako Musa wala Isa hawajapatikana, akateremsha sura ya Ali Imran kueleza historia ndefu ya familia ya Ali Imran ambayo ndani yake alikuja kupatikana Musa na ndani yake alikuja kupatikana Isa. Sawa sawa. Walladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anakutengenezeni na kukupeni sura mkiwa katika matumbo ya mama zenu, kaifa yasha, anavyotaka yeye, sio maombi ya mama wala ya baba. Sawa sawa. Kama tunavyofahamu kwa Qur'ani, kullukum min Adam, nyote mnatoka kwa Adam, wa Adam min turab, na Adam anatoka kwenye mchanga. Lakini yusawiru Allah subhanahu wa ta'ala kaifa yasha, anasawiri Mwenyezi Mungu namna anavyotaka. Katika kizazi hicho cha mtu mmoja wamepatikana Wahindi, wamepatikana Wazungu, wamepatikana Wachina, wamepatikana Waswahili. Na Waswahili tumetofautiana. Kuna mtu akija hapa mweusi tititi, yani mpaka unaweza kutamani uwashe tochi ili umuone, mweusi kikweli hasa. Lakini wote wanatoka kwenye mtu huyu, kullukum min Adam, nyote mnatoka kwa Adam. Kwa hiyo asijifaharishe mtu yoyote kwa sababu ya taifa analotoka, asijifaharishe mtu yoyote kwa sababu ya rangi alionayo, asijifaharishe mtu yoyote kwa sababu ya umbile alilonalo. Kullukum min Adam, nyote mnatoka kwa mtu huyu Adam. Wa Adam min turab, na Adam anatoka kwenye udongo.
Usije ukauliza lile swali kwamba sasa kama mwanadamu anatokana na udongo, kwa nini ukimpiga dongo anaumia? Si ingekuwa udongo kwa udongo, kwani unaumizana? Kama vile kuna mtu mmoja aliuliza, Shekhe, nasikia unasema majini wameumbwa kutokana na moto, je, wataingia motoni? Sema yeye ataingia motoni. Sasa wakiingia motoni na wao wameumbwa kwa moto, sina kwa raha humo humo ndani tu. Akasema sawa, mimi na swali, mwanadamu kaumbwa na nini? Kaumbwa na udongo. Kaambia haya, nisaidie lile jiwe pale. Kampa, kaambia sogea pale. Vipi? Wewe sogea tu. Akasogea. Shehe akaanza, shehe, kwani unataka kufanyaje? Ambia nataka kukupiga na ili nione utaumia. Wewe si umeumbwa kwa udongo, si ndio madongo tu haya haya. Sawa sawa. Sasa watu wasichanganye. Mwanadamu kuumbwa na udongo material. Sawa sawa. Mchakato unakwendaje mpaka anakuwa hivi, hicho kitu kingine. Jini kuumbwa na moto material. Mchakato mpaka anakuwa kiumbe unakuwaje, hilo jambo jingine. Sisi tumeumbwa na udongo, lakini bado ukikaa kwenye udongo tu pale hivi unaumia, ukipigwa na udongo unaumia, ukifukiwa kwenye udongo unaoza. Naeleweka vizuri eh? Kwa sababu ya mchakato uliotumika kukutoa kwenye asili moja mpaka kwenye asili nyingine. Kwa hivyo jini naye pamoja na kuumbwa na moto ataingia motoni na ataungua sana. Ataungua sana. Sio hoja kwamba alitengenezwa kutokana na moto, kwa hivyo moto kwake hamna shida. Shida ipo vile vile, kama ambavyo wewe umeumbwa na udongo, lakini bado udongo inakuwa shida. Pakija vumbi tu hapa, watu wote tutapiga chafya hapa, si umeumbwa na udongo. Sasa si vumbi linaingia kwenye udongo mwingine tu, chafya ya nini? Kuna tatizo gani? Ikiingia vumbi kwenye macho hatuoni wote hapa, si vumbi limeingia kwenye udongo mwingine, tatizo liko wapi? Udongo ni material, lakini mchakato mpaka umekuwa hivi ulivyo, hilo ni jambo jingine. Bado unaweza kuathirika kwa udongo ule ule. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, jini ataadhibiwa kwenye moto na ataungua vizuri sana mpaka ataomba po. Umeelewana vizuri hapo eh? Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye ndiye ambayo anakutengenezeni kila siku. Maana yake hii imekuja katika yusawiru badala ya aswara, yusawiru kwa maana bado wanaendelea kama yule mwanachuoni anavyosema, alhamdulillahi alladhi sharaa ziwaj, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweka sheria ya ndoa, wadaa ilaihi, akawalingania watu kuliendea hilo, wajaalahu min sunnati dinihi, akalifanya jambo hilo ni katika utaratibu wa dini anayoitaka, faamara bihi albilad, akalitumia jambo hilo kuimarisha miji, wakathara alibadi, akalitumia jambo hilo kuongeza idadi ya watu. Kwa maana zoezi la uumbaji ili watu watokee duniani linaendelea kutokea kila wakati. Yusawiru, Mwenyezi Mungu anaendelea kufanya taswiri hii kwenye matumbo. Alhamdulillah, kesho na kesho kutwa uliniambia umeshaoa vile, basi kishaoa itabidi siku mfanye mambo mazuri, Mwenyezi Mungu anakuja kufanya taswiri pale na nini. Alhamdulillah, hiyo kazi ni ya kudumu, inaendelea, mchakato unakwenda siku baada ya siku mpaka siku ya Kiyama ikifike. Kwa hivyo huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yusawirukum fil arhami kaifa yasha, kwa namna anavyotaka yeye, sio kama vile wanavyosema Isa. Isa naye kachakatwa vile vile kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. La ilaha illa hu, hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, sio Isa. Hapa msione mbona kina Isa na wamekazana kazana. Aya ilikuja raddi ala nasara, kuteremka kwa aya kulikuja madhumuni kwa ajili ya majawabu kwa manasara. Elewa kwa vizuri. Kwa hivyo kila kibagizwa hapa kinarudi kwa nasara. La ilaha illa hu, hapana mola isipokuwa yeye, maana yake sio Isa kama wanavyodhani. Al-Azizu Al-Hakim, mshindi mwenye nguvu, mwenye hekima, kwa maana mwenye kuweka kila jambo mahali panapotakiwa kuwepo jambo hilo. Hilo ni eneo moja la Ali Imran, lakini tumesema huo ni ufunguzi wa mwanzo katika Qur'an, aya zilizo muhkam na aya mutashabihi katika Qur'an. Aya hizi mutashabihi tulikwisha kuzisoma katika Surati Al-Baqara huko nyuma, tulikwisha kuzisoma muda wa kuwa zimerudi ndani yake, kwa sababu yako mambo mengi mle ndani, kama tunavyosema miongoni mwa yale mutashabihati ni hizi taqtil alif lam mim. Anasema madhali hakuna maelezo ya moja kwa moja, basi ni katika mutashabihi, kwa maana likulli amrin sirru au liqur'ani sirru, Qur'ani na siri, wa min asrarihi, na miongoni mwa siri za Qur'ani ni hizi alif lam mim nun wal qalam, kwa sababu kwa kanuni mtu aliandika neno hilo yeye ndio anapaswa kusema nini maana yake aliyokusudia. Na jana tulitaja wafasiri wanasema huenda ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwaonesha Waarabu kwa sababu ya kujitia ubingwa wa ufasaha wa lugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani akiainisha alfabeti alizozitumia kuandika Qur'ani, kuwaonyesha hii Qur'ani nimeandika kwa alifu, kwa lamu, kwa mim, kwa nuni, ndio hii, si ndio herufi mnazotumia nyie? Andikeni na nyie Qur'ani, andikeni kitabu kama hiki. Wad'u shuhadaakum, mlete ushahidi kwa hayo mtakayokuwa mmeyasema, wapi yalikuwepo, yalifanyika vipi na nini. Kwa hivyo anasema hiyo nayo ni katika mutashabihi kuwepo zile alif lam mim. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye anzala alayka alkitab, aliyeteremsha kwako kitabu, minhu, miongoni mwake ayatu muhkamat, zipo aya zilizo wazi kabisa, hazina utata, zinaeleza hukumu za kisheria bila ya tatizo la namna yote. Huna aya hizo ummul kitaba, ndiyo msingi mkuu wa kitabu. Ndiyo msingi wa kitabu. Sawa sawa, ummul kitabi ndiyo mama wa kitabu. Wa ukhra, na zipo aya nyingine mutashabihatu, zipo aya nyingine zina ugumu katika kuzielewa, kama vile alif lam mim ina ugumu katika kuelewa nini kinachokusudiwa, lakini wanachuoni wanasema muda wa kuwa alif lam mim sio amri, sio makatazo, hatuwezi kusema hatujaijua Qur'ani. Naeleweka vizuri? Hatuwezi kusema hatujaijua Qur'ani, pamoja na kuwa hatujui alif lam mim ndani kuna nini. Sawa sawa, hatuwezi kusema Qur'ani tunaijua na tunaifuata na tunaheshimu. Sawa sawa. Fa amma alladhina fi qulubihim maradun, fa amma alladhina fi qulubihim zayg, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna utata, kuna magonjwa, kuna udhaifu, fayattabi'una ma tashabaha minhum, basi wamejikuta wakihangaishwa kufuata yale zile aya za mutashabi. Manake ni kutafuta ukorofi tu, maana yake kutafuta ukazane kujua alif lam mim ilikuwaje na maana yake nini. Sasa huo ni ukorofi. Ibtighaa alfitna, hawafanyi hivyo kwa sababu ya lengo la kujua tafsiri, wanafanya hivyo ibtighaa alfitna, kwa ajili ya kutengeneza mtihani. Sawa sawa. Wabtighaa ta'wili, au kutengeneza maneno wanayoyataka wao, yani kutengeneza jambo unalolitaka wewe. Ta'wili ni neno likija likiwa na maana zaidi ya moja, kwa hivyo ukalazimika kuitafuta tafsiri moja katika nyingi zilizopo kulingana na qarain, mtiririko wa sentensi. Hichi unachokifanya ni ta'wili. Wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Hii kamba hii nataka ta'wili sasa kuieleza. Kwa sababu gani? Kamba kama kamba kimaumbile hatuwezi kukusanyana wote tukaja hapa, imamu akatufungia kamba hapa ikawa wote tumeshika, au tufungane kamba za kiuno wote. Hii kamba hii Ina zaidi ya tafsiri moja. Hii sasa inataka tawili, inataka tawili uilinganishe na madhumuni ya maneno yanayotoka mwanzoni, au uilinganishe na maneno yanayoendelea mbele, ili kupata tafsiri nzuri ya namna hiyo. Hii nayo ni katika sura ya Mutashabihi. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao kuna matatizo katika nyoyo zao, fayattabi'una ma tashabaha, hufuata yale ambayo ni mutashabihi minhu, katika aya za Qur'ani. Hawafanyi hivyo kwa sababu ya kujua dini, wanafanya hivyo ibtighaa alfitna, ni kutafuta kukuza mtihani na utata ndani ya watu, wa ibtighaa ta'wili, na kutafuta kutengeneza wanachokitaka wao. Wama ya'lamu ta'wilahu, lakini ta'wili ya hakika ya kweli hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana wanachuoni wakasema mutashabihi ni zile aya ambazo hazina hukumu, kama vile alif lam mim. Kwa hivyo ikija hapa wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, haelewi tawili yake isipokuwa Mwenyezi Mungu, inabaki kuwa katika hali nzuri sana kuliko kuzitafuta aya ngumu kule ndani ukasema hizi ni mutashabihi, alafu baadaye ije itafsirike kwamba hajui zile isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Ingelikuwa ni hivyo sasa Mungu alituletea za nini? Ametuletea alafu hataki tuelewe, ametuletea tuwezi kutumia, na inawezekana tunapata shida kwa sababu ufumbuzi upo hapa hapa, lakini ndio hatuuelewi. Sema bana, katika mutashabihi ni hizi taqtii zilizomo katika Qur'an, alif lam mim mutashabihi, kwa sababu kusudio hasa analijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini halituzuii kusoma Qur'ani na kuielewa, kwa sababu zenyewe zilivyo sio amri wala sio makatazo. Wama ya'lamu ta'wilahu, na hajui tafsiri yake illa Allah, isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilm, na wale bobezi katika ilmu, ilmu iliyoingiana na yaqini, ilmu iliyoingiana na taqwa. Yaqulun, wao husema kwenye aya muhkama na aya mutashabihi, husema nini? Amanna bi, hayo bana sisi tumeamini. Kullu, vyote hivyo, min indi rabbina, vinatoka kwa Mola wetu. Wama yadhakaru, hayakumbuki haya katika kichwa chake mtu akayasema hasa, illa ulul albab, isipokuwa watu wenye akili sawa sawa. Lakini kama watu wenye akili zisizokuwa sawa sawa, basi wataweza kusema mengi juu ya mambo hayo yaliyomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno anayomalizia ulul albabi kusema, wanasema nini? Rabbana, Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizigeuze usizibadili nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umetuongoa katika Uislamu. Tunakuomba Mola wetu usizigeuze nyoyo zetu kwa mazingira yoyote ya maisha tutakayokwenda nayo, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umetuongoa. Wahablana, na utupe bure. Wahablana, na tupe sisi Mwenyezi Mungu, min ladunka rahma, tupe rehma zitokazo kwako. Usitupe rehma kwa sababu tumejitahidi kufanya mambo mazuri, si tumeamini tu, wewe tupe bure. Naelewa vizuri eh? Wewe tupe bure. Hapa ndipo bwana mmoja alifungwa kule Segerea, akasema, Shekhe, umeisoma aya hii, wahablana min ladunka rahma, Mungu atupe bure. Wakati kule Segerea ikifika adhana, watu wanaingia kwenye selo wanasali, alafu wanaangalia TV, wanaonesha wafungwa waliopo Ulaya wamegoma kula kwa sababu hakuna maziwa, maziwa ya mikate wamegoma kula, gereza zima limeingia matatizoni na nini, yanatafutwa maziwa, wafungwa wamegoma. Watu pale wanakula maharage hayana chumvi, na ukigoma shauri yako. Naelewa vizuri ehe. Na anatafutwa aloanzisha mgomo nani, anapigwa kweli kweli. Sasa nasema bwana, alafu Sheikh Kundecha, tuko katika hali hii tunaswali, Mungu itabidi huko mbele atupe tu, sio kwamba eti tuna mambo mazuri sana tunafanya, atupe tu mwenyewe rahma zake. Ehe, ndiye Alwahhab lana. Alwahhab ni anayetoa bila ya kujali anayempa kafanya nini. Na kweli ukizingatia Mwenyezi Mungu Alwahhab, Manake kuna watu wanakufuru humu, lakini wanatanua mambo yao mazuri mpaka mfikia unaweza kuona au wako sawa. Unaweza ukapata wasiwasi huo. Kwa sababu gani? Alwahhab, Mungu anatoa tu bila ya kujali ulifanya jambo gani. Naeleweka vizuri? Rabbana, Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizigeuze, usizibadili nafsi zetu na nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umetuongoa tukakubali kuufuata Uislamu. Wahab lana, na utupe bure Mwenyezi Mungu, min ladunka, kutoka kwako, rahma, tupe rehma, kila jambo zuri unalilijua Mwenyezi Mungu tupe. Innaka antal wahhab, wewe ndiyo mtoa bure, hujali uliyempa kasema nini. Naeleweka vizuri eh? Hujali uliyempa kashukuru au hajashukuru. Mwenyezi Mungu tupe. Rabbana, e Mola wetu, innaka, tuna hakika hakika wewe, jami'un nas, ndiye utakayewakusanya watu, liyaumin la raiba fihi, siku ambayo kuwepo kwake hakuna shaka, itafika tu. Sawa sawa. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhlifu al-mi'ad, habadilishi, habageuzi ahadi alizoziweka. Madhali katika misingi ya imani tuna yaumul akhir, tunaamini hiyo siku itafika tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu situone tumefanya jambo ikawa hatukufanya sawa sawa, na kama tulivyomaliza dadua kule kwenye Surat al-Baqara, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mwenyezi Mungu tunakuomba usitupe adhabu tunapojisahau kufanya jambo, au akhtana, au wenyewe tumefanya tunadhani tuko sawa, kumbe jambo lenyewe haliko sawa, basi Mungu tuhurumie. Sawa sawa, huku anaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, tupe Mwenyezi Mungu kutoka kwako bure rehema zako. Sawa sawa, tunaamini na tunajua wewe ndiyo utakayewakusanya watu siku ambayo haina shaka kufika kwake itafika tu, kwa sababu wewe hugeuzi wala hubadilishi ahadi na mipango ulioiweka. Eleka vizuri eh? Yote haya ni majibu kwa bani manasara walioko pale kuonyesha Mungu ni nani na mtu anayemwamini Mungu anatakiwa kuwa na sifa gani, na anayemwamini Mungu vipi anaweza kusema jambo juu ya Mungu wake. Sivyo kama manasara wanavyosema juu ya Isa, hali ya kuwa wakimwamini ni Mungu wao. Maneno anayoyasema yasingekuwa hivyo. Kiumbe anayekiri Mungu ndiye muumba wake anaweza kusema maneno ya namna hii. Nimeeleka vizuri hapo? Kuna shida? Hakuna shida eh? Alhamdulillah, aya zinaendelea katika Ali Imrani. Kama nilivyosema hapa, panakuja kuelezwa historia nzima ya familia ya Ali Imrani ambao huko ndani ndio alikuja kupatikana Isa. Na hili linakuja kwa sababu manasara wamekuja pale, kwa hivyo wanaelezwa kwa upana kwa kiwango kikubwa sana na kuelezwa taarifa ambazo hawakuwa nazo. Kichwa cha habari kinachofuata hapa kinasema aqibatul kuffar, mwisho wa makafiri, almaghrurin bilmali, wanaodanganyika katika dunia hii kwa mali, walwalad, au kwa watoto, wa mithalu dhalika, na mfano wa hayo. Huko nyuma kwenye Surat al-Baqara tuliona fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, ole wao wale wanaoandika vitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanasema hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inawezekana lengo ni biashara, wapate kuuza vitabu hivyo, au lengo ni kujitengenezea utukufu na umaarufu, au kujitengenezea mfumo wa dini ambao sio aliyouteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo panapokuja mahali shahid cha Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Manasara, sababu za kutia mkono kwenye Taurati, sababu za kutia mkono kwenye Injili ilikuwa ni kutengeneza utukufu maalum wa kwao na kujitengenezea mfumo wa dini wanayotaka wao, lakini dini hiyo wakaendelea kuihubiri kama dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tunaambiwa aqibatul kuffar, ni mwisho wa makafiri, Waliodanganyika kwa sababu ya mali. Kuna watu wanakengeusha maneno ya Mwenyezi Mungu ili wapate mapato ya kidunia, wapate utukufu wa kidunia, kama vile Mayahudi na Manasara walipoihamisha dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaifanya dini ya watu fulani, na ili kupata umaarufu, kupata utajiri na kupata hadhi za namna fulani. Na bahati mbaya hili ndilo linaloendelea mpaka hivi leo. Bado watu wanaamini kwamba zipo dini za namna hiyo. Kuna watu wanaamini kabisa kipo kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaitwa Injili, lakini tumekitohoa tukakiita Biblia. Bado watu wanaamini kitabu cha Mungu. Haya ni al-kuffari al-maghrurin, wamedanganyika hawa makafiri, wakatengeneza mambo ili wapate mali. Lakini utakubalikaje? Lazima ujenge mazingira ambapo watu wataelekea kwako, usijenge mazingira ambapo baadaye utawakosa watu hao. Innal ladhina kafaru, hakika wale wanaokataa mambo ya kusudi, lan tughni anhum amwaluhum, hazitowafaa wao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi shay'an, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, chochote walichokipata katika mali au watoto wote waliowapata hawawezi kuwa msaada wowote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika adhabu na sheria alizoweka. Wa ulaika, na kwa hakika hao, hum, hakika waqudu nar, ndio watakaokuwa kuni za moto, watakaokuwa kuni za moto. Ehe, wao wakiwa kuni za moto, kitakachomwa kitu gani kama wao ndio kuni? Maanake kawaida kuni inawashwa ili uweze kuchoma kitu. Mtu anawasha makaa achome mshikaki, anawasha makaa achome mahindi. Ukichoma mahindi yale ndio ukayafanya kuni, unataka kuchoma nini? Hapo ndio swali linakuja. Wa ulaika, kwa mchezo huo, hum, hao, waqudu nar, hakika ndiyo kuni za moto, kwa maana watachomwa kama kuni zinavyochomwa. Hapo umekuja tashbihi kwamba wewe angalia kuni inavyoungua, ikupe kipimo cha mtu atakavyochomwa katika moto. Naeleweka vizuri eh? Hii imekuwa ni mubalagha, sifa ya kuchomwa kwa mubalagha, watasoma kama zinavyochomwa kuni. Kadabi ali Firaun, haya ni kama yale mizaha na michezo ilikuwa ikifanywa na ali Firaun. Kama ileweke, tukizungumza habari ya Musa, atakuwemo Firauni huko ndani. Naeleweka vizuri eh? Kwa sababu Musa alikuja kupambana na Firauni. Kwa hivyo Ali Imrani inaeleza historia nzima ya Ali Imrani ambayo ndani yake Bani Israila watakuwemo na matukio yote yaliyopitia yatakuwemo. Wakati wa Isa Firauni hakuwepo wala hakuhusika na wao, sawa sawa. Lakini katika jopo la Manasara na Mayahudi, upande wa Mayahudi walikutana na Firauni wakati wa Musa. Naelewa vizuri. Kwa hivyo inaelezwa yote haya kuwaonyesha tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazo taarifa za kutosha sana zinazomhusu Musa, zinazomhusu Isa, sio Manasara kama wanavyoeleza. Hii yote ni kuwakinaisha ili waamini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waache propaganda wanazoendelea nazo kuwafanya watu wasimwamini Mtume Muhammad. Kadabi ali Firaun, ni kama ilivyofanywa na watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na waliokuwa kabla yao. Kama historia inavyoonyesha, Firauni huyu wa Musa amekuwa ni Firauni maarufu, lakini kulikuwa kuna Firauni wengi huko nyuma. Yaani kila mtawala aliyetawala Misri wakati huo alikuwa ni Firauni. Sawa sawa, ilikuwa ni kama vile wakati fulani kuliingia neno hapa Tanzania mpaka kuna baadhi ya watu wakafikiri labda ndio sifa za viongozi, kingunge. Vingunge hawa, yaani kila mtu akiwa mkubwa huyo kingunge bwana. Kumbe kingunge jina la mtu, lakini likenda likenda ikawa kama sifa ya kila kiongozi ni kingunge, ikawa hata wakiwa wengi vingunge bwana. Bwana wewe umekuwa kingunge siku hizi.
Kwa maana umekuwa kiongozi, sio umekuwa mdogo wake na kingunge ngombale mwino. Ilihama ikafikia huko. Kwa hivyo, na mtawala wakati huo wa nyuma, kila mtawala aliyekuwa Misri alikuwa ni Firauni. Kila mtawala aliitwa Firauni. Sawa sawa. Ila Firauni aliyopata umaarufu mkubwa ni Firauni wa Musa. Na kilimpa umaarufu mkubwa kitu gani? Kudai uungu la kwanza. Na isingeweza kumpa umaarufu mkubwa kwa sababu ya kudai uungu, kwa sababu ficha zote za wanadamu alikuwa nazo. Alikuwa anakula kama wanadamu wengine. Kwa hivyo ilikuwa ni dhahiri hata mtu kuona huyu anajitia Mungu tu. Sawa sawa. Alikuwa anakwenda chooni kama wanapokwenda wanadamu wengine, sifa ambazo Mungu hawezi kuwa nazo. Ila lile la kudai kuwa Mungu lilimpa umaarufu. Jingine lilompa umaarufu ni kule kutoa hukumu mpya duniani. Firauni wa Musa alitoa hukumu mpya duniani ya kila mtoto wa kiume wa Bani Israili auawe. Kwa kawaida watu huuawa kwa makosa. Sasa mtoto anazaliwa leo unamuua kakosa nini? Hii ilikuwa ni jambo jipya mno, mpaka dunia ilikuwa inashangaza, huyu bwana mtawala ana nini? Sawa, kwa sababu tu kapata utabiri kwamba katika Bani Israili atazaliwa mtu itakuwa ni sababu ya kuporomoka madaraka yako. Sawa? Kwa sababu hiyo tu hata watu wale aliokuwa wanamwamini kwa Mungu walikuwa wanajua huyu si Mungu, na ndio maana walikuwa wanajua kwamba atazaliwa mtu atakuondoa madarakani. Mungu anaondolewa madarakani. Hilo lilimuongezea umaarufu ule hukumu ya kisheria ya nchi, kila mtoto wa kiume achinjwe. Alhamdulillah, ikatokea katika kuzaliwa mwaka ambao watoto wa kiume hawachinjwi, akazaliwa Haruna kaka yake Musa. Mwaka ambao watoto wanachinjwa akazaliwa Musa. Na mama yake akaona, mtoto achinjwe mbele ya macho yangu haiwezekani. Bwana nimtie kwenye kisanduku, nimtie kwenye maji, akafie mbele za safari huko. Maji akamchukua yule mtoto yakampeleka mpaka kwa mchinjaji. Waswahili wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Kile kisanduku kile kikampeleka Musa mpaka nyumbani kwa Firauni. Akaokotwa na mke wa Firauni. Mke yule akampelekea mume wake, bwana, kuna mtoto kaja hapa kaletwa na mto wa maji huu. Mtoto gani? Hebu mpekue. Kumfungua mtoto wa kiume. Hawa ndio watoto, kaja mwenyewe huyo. Kaja mwenyewe achinje huyo. Anasema sasa huyu simchinje. Kwa nini? Si mtoto wa kiume huyo? Ambia usimchinje bwana. Mimi ninavyojua kila mtoto humfuata mzazi wake. Sasa huyu tumlee. Asia huyo katika wanawake shupavu sana duniani. Akamwambia mume wangu, si unajua wewe ni Mungu, huwezi kuzaa mimi, mimi mja wako. Sasa mimi na wewe tutazaaje? Utazaa na mja wako kweli? Haiwezekani. Sasa tumfanye huyu mtoto awe mtoto wetu, umlee wewe mwenyewe kimungu Mungu, ili baadaye aje akurithi. Wanawake wana mbinu sana. Firauni akaona, utanisaidia sasa? Anambia nitakusaidia. Ambia basi kaa naye hapo. Katoto kameanza kulia. Sasa mtoto mwenyewe analia, watu wa kunyonyesha tutawapata tu, tutawapata tu. Naelewa vizuri eh? Ikatafutwa kazi ya kumpata mtu wa kumnyonyesha mpaka Musa akarudishwa kwa mama yake aliyomzaa. Akaja pale kama mfanyakazi anayeajiriwa kuja kunyonyesha. Sawa sawa. Wakati anapewa kazi hiyo, manusura aseme la, alhamdulillah mwanangu. Mungu anasema kama hatukumpa uthabiti yule mwanamke angeunguza picha pale. Sawa sawa eh? Basi yule mama akawa kama mfanyakazi tu, kafanya kazi siku tatu nne hivi, akamwambia mzee, mimi na familia nyingine, sasa nikikaa kwa mtoto huyu tu itakuwa shida. Huko nyumbani nilishaletea watoto wengine kama hawa nawalea. Sasa mawili, ama nikawachukue na wale niwalete hapa, au nipe nafasi niwe nakwenda naye kule, akishakula na nini, baadaye narudi huku. Sasa usimharibu huko, Sema mimi nitajitahidi sana na kuongezea na posho, takupa na walinzi wa haina shida. Kapewa na walinzi wakaja kulinda nyumbani pale na nini. Mtoto wake karudishiwa, anakaa naye nyumbani kwake yeye mwenyewe. Unamwona Mungu kazi yake. Umeelewa vizuri? Kakaa Musa mpaka akakua. Alipokuwa Firauni akasema, wewe mama, huyu mtoto kishakuwa huwezi kukaa naye, acha nikae naye mwenyewe. Ambia sawa baba, kaa naye. Kakaa naye mpaka akawajitwa sasa. Sawa sawa. Mambo yaliyompa Firauni ukubwa ni kumlea Musa alayhi salatu wasalam, yalimuongezea umaarufu mkubwa. Sawa sawa. Miongoni mwa mambo yaliyomletea umaarufu Musa Firauni ni pale Musa alipopata utume, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala kazi ya kwanza anamtuma Musa, nenda kwa Firauni. Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, naweza kwenda, lakini yule mzee ninavyomjua mkorofi, lakini mimi sio fasaha. Mwenyezi Mungu, naomba nipe msaidizi, na usinichukulie msaidizi mtaani, kule nyumbani kule yuko ndugu yangu Haruna, mfanye yeye msaidizi wangu. Mwenyezi Mungu akasema imepita hiyo, nendeni. Mkifika huko sasa, faqula lahu qawlan layyina, msijifanye mitume kweli, nyie ni mitume kweli, lakini msijifanye pale mkajifanya mitume. Faqula lahu qawlan layyina, kamwambieni maneno ya upole ya kubembeleza, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, inawezekana akakumbuka nafasi yake au akamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Ile jambo likamuongezea umaarufu Firauni, kwa sababu sasa katumiwa mtume kwenda pale, tena mtume kaomba nguvu, kaongezwa nguvu kwenda pale. Jambo lingine lilomuongezea umaarufu wa Firauni baada ya kukataa mambo ya Firauni, Firauni baada ya kukataa mambo ya Musa akasema, bana, huyu Musa lazima nimuue tu. Kilichomuongelea umaarufu mkubwa ni pale aliposababisha bahari ya Red Sea kutenganishwa kuwa bahari ya wazi, ikawaruhusu watu kupita kama wanapita nchi kavu. Hii kwa upande mmoja ilikuwa ni sababu ya Firauni, kwa sababu Musa na watu wake wamefika pale, haja yao kukimbia, hawana boti. Firauni na majeshi yake wanakuja. Watu wa Musa wanamwambia Musa, mbona umechokoza balaa? Sasa hapa kwenye bahari tunaendaje? Hatuna boti, hatuna nini. Ambia nyie tulieni, Mungu mimi atanipa njia. Mwenyezi Mungu akamwambia, si una fimbo hiyo, ipige hiyo bahari kwa fimbo yako. Kaipiga bahari tap. Basi pale alipoipiga maji yaliporuka hayakurudi chini, yakawa yanapasuka kama fundi cherehani anachana nguo vile. Maji yakapasuka yakapasuka mpaka upande wa pili, yanaendelea kupanda mpaka njia ikabaki wazi katikati. Watu wote wanaogopa. Mwenyezi Mungu anambia Musa, piteni hapo. Ambia jamani, tupite. Wewe Musa unapita hapa, maji yakirudi inakuwaje? Oho, basi akaanza yeye. Basi watu wakamfuata, wamekwenda. Firauni alipofika pale akaona mchezo wa leo usio, akasita kidogo. Lakini akaona huyu atanikimbia huyu, akaona ngoja nijaribu. Askari mfuateni, yeye akabaki nyuma, kamkamateni kule. Askari wanaingia wanakwenda. Wafasiri wa tarehe wanasema katika askari mmoja wa Firauni alipokuwa anakwenda, alikuwa amepanda farasi jike na lipo katika siku za kupandwa, limepita jirani na farasi aliyopanda Firauni. Farasi kasikia ile harufu ya ile jike, kaona taachaje mzigo huu? Akaamua yule farasi anamfuata yule farasi jike. Firauni anamziwia, wewe usende, farasi asikie, anakwenda tu. Mshake aona, acha niunganishe tu na mimi. Kaunganisha unganisha, kufika katikati pale, wale kina Musa wanamalizia upande wa pili, wanatoka wao wako katikati. Yale maji yakaanza kurudi huku nyuma. Sasa ikawa hamna nyuma, waharakishe na wao watoke kule mbele. Kadri unapoharakisha ya kule mbele nayo yakafunga kule.
Firauni akasema, Musa atakuwa kaniweza kweli. Anasema mpaka ikamtoka kimya kimya, wallahi imuongezea umaarufu nani? Firauni. Ikawa ni Firauni mwenye historia kubwa kuliko mafirauni wote, lakini kwa sababu wanahusika Bani Israili imeingizwa katika Ali Imran. Eleweka vizuri, eh? Haihusiani na Isa, lakini imeingizwa katika Bani Israili kwa sababu ni Ali Imran. Tumeelewa vizuri hapo? Yaani Mwenyezi Mungu anakomesha. Yaani hii ni kukomesha. Nyinyi mnaifanya mnamjua Isa, ngoja niwaleteni taarifa za Isa. Alafu umeanza kupewa taarifa za unayetaka kumjua miaka 50 nyuma. Zinaelezwa mpaka naye anakuja kutokea. Alafu unakuja ambiwa habari miaka 50 mbele huko. Umebaki wewe umebutwa tu kuonesha bana wewe mjinga tu, usijifanye unajua kitu. Neno hili ilikuwa ni sawa na Mtume Muhammad kuambia manasara, nyie wajinga, lakini usiwaambie wajinga, waonyeshe wasichokijua na waonyeshe wewe unajua kiasi gani, ili wapate kukuheshimu. Mnaelewa vizuri eh? Kadabi al-Firaun, kama vile walivyofanya watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na wengine waliofanya mabaya kabla yao. Kadhabu biayatina, walikataa na kupinga aya na maelekezo yetu. Fa akhadhahumullahu, Mwenyezi Mungu akawapatiliza bidhunubihim, kutokana na makosa waliofanya. Wallahu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu anapokasirika ni mkali sana wa kuadhibu. Qul, sema Mtume Muhammad, lilladhina kafaru, waambie wote wanaopinga, satughlabun, kama mnataka kupambana mtashindwa, watuhsharun, na mtakufa na mtafufuliwa siku ya Kiyama, ila jahannam, safari itakuwa ni katika moto wa jahannam. Wa bisa almihad, ni mahali pabaya kabisa pa kufikia. Kad kana lakum ayatun, mnazo dalili nyingi, mnavyo vielelezo vingi, fi fiataini, kutokana na makundi mawili, iltakata, walipokutana kwa ajili ya kupambana. Fiatun, kundi moja, tuqatilu fi sabilillah, wakipigana kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, wa ukhra kafira, na kundi lingine likiwa ni makafiri. Yarawnahum mithlaihim, wale makafiri waliwaona wale Waislamu kwa mfano wao mara mbili. Ra'ya al-aini, sio kwa kufikiria, kwa kuona hasa. Mambo haya yote wanakumbushwa manasara, kukumbushwa kwamba sio nyie tu, walikuwepo wenzenu hapa Mayahudi, waliungana na Waarabu hapa, wakatamani kupigana, wakaingia katika vita vya Badri, wakashindwa. Mtume anawaambia, na nyinyi pia kama mazungumzo haya mnaona hayawatoshi, mnafikiria muingie katika vita, satughlabun, mtashindwa na nyinyi katika mapambano, mtashindwa tu. Watuhsharun, na mtakufa na mtafufuliwa ila jahannama, kwenda motoni, na ni mahali pabaya kwa kufikiria. Akawakumbusha, kad kana lakum ayatun fi fi'atayn, mnayo maelezo mazuri, dalili nzuri katika makundi mawili ya jamaa zenu yalipokutana. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kundi moja likipigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hili ni kundi la Waislamu. Wa ukhra kafira, na kundi la pili ni la makafiri. Yarawnahum, hawa makafiri wakiwaona hao Waislamu mithlaihim, kwa idadi yao mara mbili. Katika vita vya Badri makafiri walikuwa 1000 na kidogo, Waislamu walikuwa 300 na kidogo. Qur'an inasema makafiri, Mtume anawaambia manasara wenzenu Mayahudi waliwaona Waislamu pale, wao walikuwa 2000, walikuwa 1000, wakawa wanaona Waislamu kama 2000, wakati wako watu 300, lakini wakiwaangalia wao wanaona 2000, na sio kuona kwa kubabaisha maruerue, ra'ya al-aini, kuwaona hasa. Mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, kwani huoni namna tulivyokupeni nguvu mlipokutana makundi mawili tukawafanya maadui zenu wanakuoneni kwa idadi yao mara mbili, na sio wanakuoneni tu kwa sababu ya maruerue. Mwenyezi Mungu alileta malaika pale kwa idadi yao mara mbili vile.
Umeelewa vizuri eh? Sasa wao wakiona wanaona kweli, mbona wenzetu wametuzidi mara mbili. Alafu sio kuona tu, hata walipokuwa wakipigana, mimi nashughulika na huku, mbona kuna mtu mwingine huku ananipiga? Na sio nadhani ananipiga, ananipiga kweli, na donda naliona nimepigwa. Naeleka vizuri? Ehe. Sasa Mtume anawaambia waambie manasara wakitaka mambo ya vita wakazungumze na wenzao huko. Yale wakuta wenzao kama haya, na nyie mtapigwa vile vile. Ehe. Sawa sawa eh? Wa ukhra fi sabi wa ukhra mutasha ndio wa ukhra kafira, na kundi lingine la makafiri, yarawnahum mithlaihim, wale makafiri wanawaona Waislamu kwa idadi yao mara mbili, rai al-ain, huko kuona kwa kweli hasa. Wallahu yuayyidu bi nasrihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtia nguvu anapotaka kumnusuru mtu mayashau, anayemtaka kwa namna yoyote ile. Inna Allaha inna fi dhalika, hakika hilo la Mwenyezi Mungu kumpa nguvu anayemtaka kwa namna yoyote ile, la ibratan, yako mazingatio makubwa, liulil absar, kwa watu walio na macho lakini yanaoona sawa sawa. Ehe, kwa mfano lile tukio la kutokea vita vile na Waislamu kupata maelekezo yale, kwa sababu makafiri hawakufa wote siku ile, walikufa 70 tu katika idadi ya 1000 nao waliokuwepo, walikufa 70 tu na wakatekwa 70, waliobaki walikimbia. Lakini wale waliokimbia waliona kwa macho na waliweza kusimulia. Sasa kama mnazo taarifa au mnayo habari, hebu kawaulizeni wale wenzenu, watakuambieni, kwa sababu mambo waliyashuhudia wao kwa macho yao. Naeleweka vizuri hapa. Mwenyezi Mungu ndio anaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kumsaidia mtu basi anamsaidia bila ya kujali kapungukiwa kitu gani. Na ndio maana pale Qur'ani mahali pengine ikasema, wa'iddu mastata'tum min quwwa, maadui zenu waandalieni nguvu mnazoweza nyie tu, msiwatazame wana nguvu kiasi gani ili muandae na nyinyi nguvu kama zao. Nyinyi andaeni nguvu mnazoziweza basi. Baada ya hapo muachieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hivyo katika sura hii Muislamu hatakiwi kumwogopa kafiri kwa namna yoyote, hata kama ana maandalizi makubwa kwa kiasi gani. Yeye anatakiwa afanye maandalizi ya kweli anayoyaweza, kisha hayo amkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atampa nusra kwa namna anayotaka yeye bila ya kutarajia, kama ambavyo ilitokea katika mapambano haya. Waislamu walikuwa 300, makafiri wakawa wanaona wako 2000, wako idadi yao mara mbili, na sio wanawaona kwa kubabaisha, wanawaona watu kweli wako pale. Na walipoona ngoja tujaribu kupigana, kweli mtu mmoja anaona anapigana na watu wawili, kila mtu anaonekana anapigana na watu wawili, na sio anapigana na wawili uongo uongo, anapigwa kweli na watu wawili. Umeelewa vizuri eh? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutoa msaada kwa namna yoyote ile anayotarajia, alimradi mtu huyo awe ameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa. Sababu ya kueleza haya sio vita kati ya Waislamu na Manasara. Sababu za kueleza haya ni kueleza historia iliyokuwepo ili kuwafanya Manasara waone huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawaeleza mambo ambayo wala hawakuwepo, anaeleza taarifa za wazazi na wazazi ambao hata waliokuwa pale hawajazaliwa, anaeleza taarifa za watu na mitume waliokuwa kabla ya Musa, kabla ya Isa. Mtume Muhammad anaeleza, na hii ndiyo siri iliyomo katika Suratu Ali Imran. Umeelewana vizuri hapo eh? Kuna mtu ana swali? Mzee wangu, una swali? Una swali eh? Aha.
Kuna jambo moja umesema katika mwezi wa Ramadhani, kama utakuwa labda unasafiri au utakuwa na shughuli ambazo zinakushughulisha sana.
Mie au unakusudia nitasafiri mie?
Eh? Nasema vipi?
Sogea basi. Mimi sichapi siku hizi.
Nasema kuna Katika mwezi wa Ramadhani unasema kama utakuwa una
Habari ya namna Mwenyezi Mungu anavyotoa amri. Leo hatuzungumzii saumu, tunazungumzia habari ya Bani Israili. Ile habari ya saumu imekuja kama mfano katika mazungumzo yetu, na mfano wake umekuja namna Mwenyezi Mungu anavyotoa amri. Mungu atoe amri kavu, kufunga mwezi mzima, atakayeacha ataniona. Mungu afanye hivyo. Mungu anatoa amri, anatoa maelezo, anaeleza sababu, anatoa udhuru, anazingatia matatizo ulionayo. Hiyo nilikuwa nakusudia kusema Mungu anapotoa amri hatoi amri tu hivi hivi, anatoa maelezo juu ya amri yake ili mwenye kutekeleza amri aridhike, aweze kufanya lile jambo vizuri. Tukatolea mfano, hebu angalia amri ya saumu ilivyo. Mungu anasema imefaradhishwa kufunga, nyie si watu wa kwanza, na wengine waliokuwa kabla yenu tuliwapa amri hii. Hatukuwapa amri hii kuwakomesha, hapana. La'allakum tattaqun, tunawapa amri hii ili mpate ucha Mungu, ili mpate kinga katika maisha. Ayama madudati, ni siku chache, msizihesabu mkaziona 30, siku chache kulingana na faida mnayoipata, hizo ni siku chache sana. Lakini ikiwa uko katika safari au unaumwa, acha, utafunga siku nyingine. Naeleweka vizuri. Hayo ni maelezo yanayohusiana na namna Mungu anavyotoa amri. Sasa ikija, je, mtu akiwa katika safari anaruhusiwa kula na au anaruhusiwa kufunga? Ile lingekuwa swali sasa, sawa sawa, ambalo sasa ukilifanya kama swali linakuwa swali la saumu na sio darasa letu. Lakini tunasema hivi, maana ya kusema hivi, Mwenyezi Mungu kutoa ruhusa yoyote anatoa kwa sababu. Sawa? Ukiwa mgonjwa, hii ni sababu, acha kula. Ukiwa katika safari, hii ni sababu, acha kula. Na kwa nini nakupa ruhusa hii? Usipate matatizo ya kutekeleza ibada na wewe umo katika safari. Sasa wanachuoni wanasema hivi, mazingatio katika amri hii ni sababu ya ruhusa. Sababu ya ruhusa yanayotakiwa msafiri ale, sababu yake ni matatizo. Mgonjwa, ruhusa anayopewa sababu yake ni matatizo, asije akaugua zaidi, kumbe alitakiwa ale dawa, sawa, asipate matatizo makubwa. Sasa tunasema hivi, wewe unayesafiri leo jipime hivyo hivyo kwenye zile sababu. Unasafiri hapa unakwenda Mwanza, unatoka hapa saa 2 asubuhi, saa 6 mchana uko Mwanza. Una matatizo kweli? Unataka kufungua, ni kweli una matatizo?
ambayo
Ukitofika Mwanza unakuta teksi na kungoja mpaka nyumbani kwa ndugu zako, mpaka hotelini. Hotelini umekaa, simu ulipolala simu iko kitandani hapo. Ukitaka kuwasiliana na reception au jikoni, simu iko hapa. Je, unashindwa kuagiza futari? Au ni ghali hiyo futari ya hapo? Kama futari ya hapo ni ghali, hotelini hapo ulifuata nini? Naeleza vizuri eh? Kwa sababu kila mtu hukaa mahali panapolingana na yeye. Naeleza vizuri eh? Kimwona mtu anakwenda Kilimanjaro hoteli, hela anazo. Sawa. Sasa usije ukasema chakula cha Kilimanjaro hoteli ghali, ulifuata nini pale? Si nenda mahali pana urahisi. Lakini la muhimu, sheria haitaki mtu apate shida kwenye ibada. Sasa kama una safari, unaona una shida, kula.
kama na
Lakini kama unajitia una shida alafu shida huna, Mungu anakuona na anayelipa ni Mwenyezi Mungu, sio shehe msikitini. Kwa hivyo unaweza kumwambia shehe akamwambia kula na kula bana. Hata shehe mwenyewe kasema, hii saumu ya mwenyewe Mungu bwana. Ehe, jipime. Je, una shida kweli? Unalo tatizo linalokufanya ule? Kama huna tatizo, funga shehe. Mtume Muhammad alisafiri, kuna baadhi ya wakati alifungua akiwa safarini, kuna baadhi ya wakati alifunga akiwa safarini. Sasa na wewe jipime hivyo, katika safari yangu mimi nina shida? Kama ni shida, sheria inasema kula, utalipa siku nyingine. Kama huna shida, unaweza kufunga bila shida yoyote. Umeelewana vizuri eh?
Haya, rudi pale ulipokuwa. Naam, ndio Sheikh wangu.
Assalamu.
Asante.
Shehe, umesema kwamba asili ya mwanadamu ni moto. Mwanadamu huyu ambapo anasema kwamba mwanadamu ili kufika katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabidi kife.
Muni kwa sababu ni mwembamba sana, anasema raqiq. Yaani raqiqi ni kitu laini kama chembamba kiasi kwamba hukioni. Kwa hivyo hatuwaoni kwa sababu ni wembamba mno. Sawa sawa. Anasema hapana, sisi tu tumenyimwa sifa na uwezo wa kuwaona. Inawezekana sio wembamba hata kiasi hicho, kwa sababu kuna vitu vingi hapa tunakubali vipo na hatuvioni, ila tu wanasema mimi naona watakuwa wembamba kwa sababu hata pepo hatuuoni, ila unapokuwa mkubwa ukazuka ukachanganyika na vumbi, sasa tunaona kimbunga kile tunakiona kimekuwa kikubwa, lakini kisipokuwa hivyo hatuoni. Kwa hiyo mimi na vingine ni wembamba sana. Habari ya wembamba sio, isipokuwa tu sisi tumenyimwa nguvu ya kumuona jini kimaumbile yake. Sawa sawa, sio kwa maana mwembamba sana au ana rangi isiyojulikana, au inawezekana yupo na unamuona ila hujui kama ndio yeye, kwa sababu mwanadamu ili kuona kitu inatakiwa jicho litupe miale yake, taswira ya kitu hicho irudi, ipite kwenye ubongo itafsiriwe, ipite kwenye moyo ipate maamuzi, ndio unapojua yule ni fulani. Lakini kama process hiyo haijafanyika, inawezekana ukaangalia kitu na usikione. Sio kwamba hakini kwenye macho yako, kwenye macho kipo, lakini process ya kukamilisha wewe kitu kuita umekiona haijakamilika. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo unaweza kupoteza nguvu ya fahamu, ikawa vitu kweli unaviona, lakini upate ukamilisho wa kuwa wewe sasa hicho kitu umekiona. Sawa sawa. Sasa ile ni tatizo hilo. Sasa inawezekana kweli watu hapa, lakini majini wapo hapa, lakini sasa process ya sisi kukamilisha kuwaona ndio virutubisho hivyo hatunavyo. Naeleweka vizuri eh? Lakini wapo, na ndio kama yule mwingine alisema, sasa kama wameumbwa na moto watachomwaje kwenye moto? Shehe ndio akasema hapana, mwanadamu pia sikaumbwa na udongo, kwani ukimpiga dongo haumii? Ehe. Sasa kutajwa udongo ni material. Material hayo yamefanywa vipi mpaka ikaja kuwa nyama hivi, mpaka ukaja kuwa mfupa? Material yamefanywa nini? Kwa hiyo baada ya kufanywa hivi, material haya yanaweza kudhurika kwa udongo, yanadhurika. Maanake vinginevyo tungekuwa hatuozi. Ukiingia kwenye udongo, si udongo mwingine, tungekaa vile vile tu. Lakini unaona mtu anaoza, anachakaa mpaka anapotea. Naeleweka vizuri? Na kupotea kwenye uumbaji wanasema anarudi kwenye asili yake, kwa maana ile process iliyotumika kumtayarisha yote inakwenda ikitolewa, anarudi kwenye asili yake. Na jini hivyo hivyo ni moto, lakini mpaka kupata umbile la kijingi kutokana na matilio ya moto, ziko process nyingine zimefanyika, kama process iliyofanyika kwetu kutufanya kuwa na nyama na umbile hili. Na jini naye ana umbile lake kwa process iliyofanyika kwenye moto, na ataadhibiwa kwa moto na ataungua tu vizuri, na anaweza akaungua vizuri zaidi kuliko anavyoungua mwanadamu. Naeleweka vizuri eh? Si unajua hata moto una sifa zake. Kuna moto ukiuzima kwa maji ndio unauongeza nguvu, hauzimiki. Ukitaka kuuzima lazima utumie poda, ndio unaweza kuuzima. Moto wa mafuta hauzimiki kwa maji. Moto wa mafuta hauzimiki kwa maji, kwa sababu hata ukimwaga maji moto unakuja juu, maji yanabaki chini. Hauzimiki kwa maji moto. Unaona? Ehe. Kwa hivyo inawezekana naye akaadhibiwa kwa staili yake. Kuna vitu vyake vinatengenezwa kiprocess kwamba hivi vinaunguza moto. Basi inakuwa hivyo inshallah. Nieleweka vizuri eh? Lakini wanachuoni wanasema hizo ni asili za mwanzoni.
Udongo ni asili ya mwanzo ya kumtengeneza mtu, moto ni asili ya mwanzo ya kumtengeneza jini. Process iliyoendelea mpaka mwanadamu kapata umbile hili, hicho ni kitu kingine sasa. Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Process iliyoendelea mpaka jini kupata umbile lake ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Hapa nilipo mimi sasa, nikiwekwa kwenye udongo naoza, naharibikiwa, pamoja na kuwa natokana na udongo, lakini process iliyofanyika hapa, udongo huu unaweza ukanidhuru, na process iliyofanyika kwa jini, akiwekwa kwenye moto pia anaungua na anaathirika kwa kiwango kikubwa kabisa. Inshallah tukomee hapa kwa leo. Tumeishia aya ya 13. Aya ya 13. Inshallah Mungu akijalia kesho tutakwenda aya ya 13. Sheikh katunyima ule msahafu mkubwa, tulikuwa tunaona vielelezo kwa urahisi sana. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati' bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillah.